Je, mashindano ya Qur'ani yanazingatiwa katika sunna au bidaa?
Alhamdulillah, neno watu kwanza, sunna ni njia. Sunna katika Qur'ani na hata istilah imekuja njia. Sunnat Allah allati qad khalat min qabli, njia kawaida ya watu imetangulia. Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam manake njia ambayo imepita Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ndio.
Sasa tuulizane hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza wasahaba hifadhi Qur'ani? Ndio. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemfungisha, amemwozesha mtu mmoja kwa mwanamke mahari hana, mpaka Mtume asema tafuta wale pete ya chuma, sema sina, karudi sema nimehifadhi Qur'ani niliyosoma, sasa nimekufungisha ndoa mwanamke hii kwa Qur'ani nimehifadhi, nenda mfundisha. Sasa wasahaba walikuwa wanashindana katika kuhifadhi Qur'ani, na ipo na aya mbalimbali inasema ni watu wahifadhi maneno ya Allah.
Naam.
Imekuja hadithi, yani kifua yoyote haina Qur'ani ni kama nyumba mbovu. Sasa hamna haja mimi ni kutaja, maana Waislamu wote wanajua kuhifadhi Qur'ani ni kitu nzuri sana. Sasa huyu anauliza ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani. Allah Subhanahu wa ta'ala ameweka wazi katika sifa ya Qur'ani, yuko katika kifua watu wana ilmu, bal huwa ayatun fi sudur alladhina utul ilma. Na Mtume sallam, mtu amehifadhi Qur'ani, ameamrisha yeye atangulie kusalisha watu kuliko mtu mwingine. Hata wakati sahaba katika jihadi wanakufa, Mtume alikuwa anatanguliza mtu amehifadhi Qur'ani. Sijui umeelewa vizuri, kuzika hata anatanguliza hivi. Kama hifdhi yuko wote amehifadhi, anaangalia umri, kama umri yuko sawa sawa, anaangalia nani kaingia Uislamu kabla wengine, si umeona? Sasa Mtume sallallahu alayhi watu amehifadhi Qur'ani alikuwa anamkirimu sana, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkirimu sio mtu amehifadhi Qur'ani, mtoto amehifadhi Qur'ani, wazazi wake Allah mbele ya umati ya watu anamvalisha taji, taji kofia ya wafalme.
Ndio.
Acha watoto, baba yake mama yake ambaye amemhifadhisha, amemhimiza mtoto wao hifadhi Qur'ani. Acha duniani, Mtume alikuwa anamkirimu wa watu hafidh Qur'ani, bal akhira Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa zawadi, kama imekuja katika hadithi Mtume sallam, wazazi wawili wanamvalisha taji ya mfalme, ile kofia ya mfalme, mpaka wazazi wanashangaa, sema Mola wetu, kwa nini umemkirimu sisi mbele ya umati wa watu, leo si mfalme? Sema ndio, nyinyi mmehifadhisha mtoto wenu au mmemtuma mtoto wenu, mshajiisha, mmemhimiza mtoto wenu ahifadhi Qur'ani.
Naam.
Sasa hata hadithi nyingine imekuja, Sheikh Mrisho, watu wanashindana siku kiyama sehemu ya pepo. Pepo kila mtu, kila unaenda juu ni VIP, kila unaenda juu VIP.
Ndio. VIP.
Tofauti motoni, waliyadhu billah, kila unaenda chini adhabu kali, ita darak. Pepo inaitwa daraja, darajat.
Ndio.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku kiyama, anamwambia mtu alikuwa anasoma Qur'an duniani, eba soma Qur'ani, na wakati soma Qur'ani endelee kupanda pepo, ingia pepo unapanda. Sehemu yako, maskani yako itakuwa sehemu wewe Qur'ani yako, hifadhi yako imeisha. Sasa vipi mtu ambaye anahifadhi Qur'ani yote itaenda wapi? Itaenda juu.
Kabisa.
Mungu anaambia soma warqa ambaye panda, warattil kama kunt turattil fi dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Panda peponi na soma Qur'ani, sehemu hifadhi yako inaisha itakuwa maskani yako. Sasa mtu anauliza mashindano ya Qur'ani, sunna au bid'a? Tayari, maanake lengo mashindano ya Qur'ani nini? Kumkirimu hawa watu hifadhi Qur'ani, vijana wetu tumkirimu.
Ndio.
Maanake Mtume alikuwa anamkirimu mtu hafidh Qur'ani.
Ndio.
Sijui bwana Sheikh, hapa nimetoa mfano zaidi ya moja hapa.
Ndio, nimeelewa sana.
Vile vile tumbe wa watoto wengine kitazama tunaishi sasa hivi, simu kila kitu ipo, katoni balaa.
Ili watoto wengine aone na wakimbilia Qur'ani kufanya mashindano.
Kupata motisha kwa watoto wengine kuhifadhi Qur'an.
Sasa naam, ni tuhamishe tufanye tahfiz, Kiarabu inaitwa. Sasa huyu shabata jawabu mashindano ya Qur'ani sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani lengo yake kumkirimu na kuhimiza watoto wetu wahifadhi Qur'ani, tashjii, na tukirimu wahafidh Qur'ani na kudhihirisha alama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah katika Qur'ani anasema waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, kudhihirisha nembo ya Mungu katika mcha Mungu ndani ya moyo. Sasa huyu mtu ameuliza jawabu, nafikiri shapata tayari. Naam.
Naam, tayari.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.